Safari ya matumaini kuelekea kucheza fainali za mataifa ya Afrika mwaka 2021 bado ipo mikononi mwetu licha ya kutoa suluhu na Tunisia siku ya jana. Baada ya kucheza michezo minne, tumefanikiwa kubeba alama 4 na tukiwa nafasi ya tatu katika kundi J. Hii ni tathmini ya kile kilichotokea jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Upande wetu, licha ya kuwa Erasto Nyoni alianza alipoishia hata kipindi cha kwanza ambacho timu ilikuwa haitoi mipira yenye macho, yeye alikuwa akifanya hivyo. Mohamed Hussein kwa kipindi cha pili alikuwa mwanaume haswa aliyetupa mbali sura ya unyonge na kuvaa sura ya ujasiri. Amekuwa hatari sana kwenye tackling, ameanza kuipata balance ya kulinda na kushambulia. Adam Omari Adam ana vitu ambavyo mwalimu anamtaka avifanye. Bahati mbaya kule mbele hachezi na wakongwe kama Nyoni anavyocheza na Bakari. Kiufupi hakuwa na mtu wa kumshika mkono na kumtuliza kichwa chake, ila mwanzo mzuri sana. Tunisia wapo kwenye daraja la tofauti, wengi wapo Ulaya na baadhi ya timu kubwa Afrika. Usisahau aliyefunga bao la Tunisia ni kiungo wa Olympique Marseille na asisti ya mwamba kutoka Al Duhail ya Qatar. Work rate ya Ditram Nchimbi ni class A, haimbwi sana ila aliendana na mahitaji ya Waarabu. Alikubali kucheza mbali na goli ili kuifanya Stars ipress kuanzia pembeni. Kimfumo huyu ni mchezaji muhimu sana. Mechi ilionekana kufa katikati, ila Faisal Salum akaja kuifufua kabisa. Wazungu wanasema you can't be a midfielder if you can't score a screamer. Kifupi, Wajerumani wanaamini sifa ya kiungo ni mabao kama yale, ndiyo wanavyoamini. Faisal aliifanya Stars itembee kabisa. Pongezi kwa Bakari kwa kumfanya Erasto Nyoni ajisikie yuko nyumbani. Asante aishi kwa mikono salama. Shomari Kapombe, what a man. Jonas Mkude, asante kwa kukubali kumlainishia mchezo Faisal. Simon Msuva, that is it brother. Ila John Bocco unastahili kuitwa papa. Alama moja si haba. Let's go Taifa Stars, let's go Tanzania. Hii ni Sports Back to Back ya Clouds Digital. Mimi naitwa Big Phil.